Nyie huku ndo mnatakiwa mwongozo kwa kilimo, kwa uvunaji wa mihogo, viazi, mahindi, mbaazi, maharage, lakini matokeo yake tunavuna majungu, tunavuna ugomvi usiokuwa na maana. Mimi nawaambia, mtu akijikita kulima hapa akalima kabisa, mtakuwa na utajiri mkubwa sana. Lakini jambo jingine, ukisikia jambo fuatilia, nenda kwa muhusika, mwambie bwana, nimesikia moja mbili tatu, mheshimiwa diwani unalijua hili? Nimesikia moja mbili tatu, mwenyekiti upo? Na nyinyi wazee muongoze hawa vijana wetu, muwasaidie hawa. Pesa hata uitafute kiasi gani haitoshi. Hata leo mimi nakwambia ulipo milioni 10 10, kesho utatamani ulipo milioni 15. Kadri unavyopata pesa matumizi yanakuwa makubwa. Jambo pekee mnalotakiwa kuwa nalo ni moyo kutosheka, kutokuwa na tamaa. Maisha yenu ni muhimu sana kuliko ardhi. Umoja wenu ni muhimu sana kuliko ardhi. Upendo wenu ni muhimu sana kuliko ardhi. Ushirikiano wenu ni muhimu sana, utaleta maendeleo kuliko ardhi mnayoipigania. Kila mtu ambaye pua inaangalia chini, utakufa na utazikwa, na huko tunapopigania ndo makazi yetu ya kudumu. Ardhi tumezaliwa tumeikuta, na wote kwa muda wake, kila mmoja ambaye Mwenyezi Mungu amempangia atakufa na atazikwa huko chini. Tena wewe unaweza ukasikia udongo limekuwa lizito kuliko mwingine, kwa sababu udongo utakuwa na hasira, wewe ulitupigania bila kufuata utaratibu. Niwaombe sana mimi kama kijana wenu, kama mdogo wenu, kama ndugu wenu, kama kiongozi wenu ngazi ya wilaya ambayo tumekuja hapa kushirikiana, niwaombe sana, acheni bifu hazitojenga, mnaondoa umoja. Ndugu yako unaishi naye ndo ndugu yako. Unaweza kwa kwenu umezaliwa 10, lakini yule unaishi naye, mimi leo si niko hapa na diwani, ndo ndugu yangu kwetu Butiama, lakini diwani hapa nikianguka ndo atanibeba huko na kaimu afisa tawala. Hawa ndo ndugu zangu wale unaoishi nao. Usikubali kumvunjia mwenzio heshima kwa sababu ya pesa ndogo 100,000. Usikubali. Usikubali kudhalilisha utu wa mtu kwa sababu fulani kauza ardhi amekupa pesa. Usikubali kupeleka maneno ya uongo na uzushi kwa mtu ili unufaike, ni dhambi.